Rael mwenye miaka 35 ana waume wawili, wote wakipigania mapenzi yake. Ngozi yake nyororo na tabasamu lake linaashiria ujana wake, lakini maisha yake ya ndoa yamewaacha wengi na bumbuazi. Na unapenda nini kuhusu Rael? Ni nini ilikupendeza?
Ni watoto tu na kukaa.
Ukuona akiwa mrembo, ni nini ilikuvutia?
Si mrembo. Mrembo anakuwa akuwa na nini na watoto saba, ndio ni si mrembo, ni maisha.
Rael ni mama ya watoto 11, 7 ambao wangali wachanga na ambao wanaishi naye katika ndoa hii ya ajabu.
Nasyaiwe 1998, 92, 82, 82. Mwana wakwa nasyaa 93 matuku 3 mwei wa kana ni wa mbee.
Familia hii ingawa imewashangaza watu hapa jijini na maeneo mengine nchini, kwao ni jambo la kawaida, kwani walianza mpango huu miaka 8 iliyopita.
Ilikuwa tunaanza kizili akipitia huku, mimi nilikuwa na nyumba hapa kwa town na njia ilikuwa karibu hapa. Ndio yeye huyo ndio alikuja akanipokea ripoti akasema mzee anataka mkae pamoja muongee. Nikamuuliza ni mimi nikae aje? Naona wewe wa mwenyewe. Sasa unataka kuniingiza nini machaka?
Kuna wakati 2003 nilikuwa mgonjwa mwezi mzima, ikawa karibu nikufe. Ilikuwa mwanzo naishi damu maji, sasa nikawa hata mwili yangu haina nguvu. Naona huku ulikuwa kumefura huku miguu.
Tukaongea, tulikuwa ngapi? Watatu. Kamwambia tutafute mzee mwingine tukae na, akasema hataki asili yake itokee nje.
Hawakuweza kuweka siri hii, kwani ilikuwa wazi kuwa mambo hayakuwa ya kawaida nyumbani mwao. Siri hii haikupokelewa vyema na wazazi wake Rael.
Huyu analala huku. Sasa ndio tulikuwa tunatoka huku tukakuja kwa hiyo mini hapa tukakomboa na yeye, mimi nikachukua hiyo ya mini ya pili na yeye yuko mini. Sasa yeye akilala huku na mimi nalala hapa.
Mimi pia niko mgonjwa, sijakuwa sawa. Kwa hivyo nashiriki na huyu jamaa na bibi yangu, tunaelewana.
Chumba hiki ndicho wao watatu na wanao 7 wanakoishi, lakini mumewe wa kwanza Rael anarahisisha mambo kwa kufanya kazi katika boma ambapo yeye hulala siku 6 kwa wiki na kuja tu kutembea siku ya Jumapili.
Sisi hayana shamba. Hakuna, tulikuwa tunafukuza huko na fata shamba hata kidogo. Lazima tufanye juu chini, tutafute shamba tukae.
Wakati ule ambao sina kitu, huyu anaangalia watoto. Nikiwa na kitu naangalia watoto. Hakuna ubaguzi, sababu watoto wote sini mama ni mmoja.
Maisha yao ya ndoa ina lengo moja tu, ushirikiano ili waweze kujikimu kimaisha na kuwalea wanao 11. Charity Mwangi, NTV.